Mbosso weekend hii ameongea kauli nzito. Kauli ya Mbosso anasema hivi: msanii namba moja kwa sasa kwenye digital platforms hadi mtaani, na mawe yote ya EP yanalia. Wimbo kama wimbo namba moja kwa sasa Power, na ndio wimbo unaopendwa mno kati ya nyimbo zote zilizotoka mwaka huu mtaani, hadi spidi ya namba zake kwenye digital platform zote, na ndo huu unaelekea kuwa wimbo bora wa mwaka, EP album bora kwa sasa kwenye digital platform hadi mtaani, room number 3. Kama kuna mtu anabisha mwambie. Kauli ya Mbosso hiyo, tuko kwenye kauli ya Mbosso. So Mbosso amesema yeye ni msanii namba moja kwa sasa hivi. Yes. Na nilichopenda kitu kimoja, Mbosso ameweka wazi currently 100%, 100% nakubaliana na Mbosso. Kwa sasa msanii bora ni Mbosso. Currently tunavyozungumza hapa, bora ni Mbosso. Ila wa mwaka wa mwaka sio. Mimi niwe tu mkweli. Baada ya ngoma ya Komasava ya Diamond, ngoma ya Komasava ya Diamond, sijawahi kuona ngoma ambayo imechukua muda mrefu, imetrend na imekuwa na engagement kubwa kama Power na Viola. Sijawahi kuona. Na maana nimesema msanii bora wa mwaka, tutaangalia vitu vingi sana. Performance za msanii, event alizohudhuria, ngoma zake. Msanii bora hapimwi kwa wimbo. Tutaangalia vitu vingi ambavyo kahusika, kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, alitrend kwa. Sio, ndio utandata msanii bora, ma event, matukio aliyofanya. Maana nasema msanii bora, sitaji. Wa mwaka hapana, kwa sababu kuna watu wamefanya vitu vingi. Nitanyamaza kwanza. Ila currently sasa hivi kweli Mbosso ni bora. Ni rare sana msanii kutoa hit mbili au tatu kwenye album moja au EP, rare. Lakini Mwamba akatoa hit kali mbili super. Baada ya ngoma ya Komasava ya Diamond, wasanii wengi wametoa ngoma kali kali, ngoma kali, ngoma kali, Me Too, ngoma kali, ha ha ha, ngoma kali, Tete, hizo ngoma za Mario kali, ngoma kali, ngoma kali, God Design, God Design ni hit. Listen, hizi ni hiti, sio kali, ni hiti. Ila kwenye EP ya Mbosso kuna ngoma kali, kuna ngoma nzuri. So kitaja kwa mwaka huu hit song nitakutajia God Design ya Juma Jux, Power na Viola za Mbosso. Kama msanii ana uwezo wa kutoa hit, ana uwezo wa kuwa msanii bora. Tutakuja kuangalia kwenye matukio ambayo kafanya, akaperform wapi, kaenda labda Trace, kafanya nini, tutaangalia vitu kama hivyo. So Mbosso ni msanii bora sasa hivi. Huo ukweli kabisa. Huo ni ukweli kabisa. Wala hatusitaki hata kuzungumza. Power na Viola ndio ngoma bora sasa hivi. Tena kwa muda mrefu, ina miezi mitatu. Mind you, ngoma ina mwezi mmoja ya video ya Power ina milioni 18. My brother, 1 month 8 million, 18 million. 1 month 18 million YouTube. Nataka nimwambie kitu kimoja Mbosso. Of course alishawahi kunijibu, kuna kauli moja niliongea, aliwahi kunijibu na mimi sikuwahi kuongea. Nilisema lazima Mbosso tukuone unavuka. Nilizungumza hiki. Mambo yalikuwa yanazungumzwa mengi sana. Oh, kaondoka WCB, oh, alikuwa anabaniwa kimataifa. Nikasema ili tuje tuseme ulikuwa sahihi kuondoka WCB, lazima utoe EP ambayo itakuja kuprove kweli wakati uko WCB ukweli kufanya kazi kama hii. Akaja akatuprove kwenye hicho. Mbosso akatoa ngoma kali sana. Mimi sidhani kama Mbosso amewahi kutrendi kupitia kazi kama alivyo trend sasa hivi. Sidhani. Kakamata kila kona. So nikazungumzia swala la kimataifa. Hapo Mbosso akaniambia, El Mando, unazungumza swala la kimataifa na nini? Kimataifa huendi kama unaweka passport. Yes, nilikuelewa my brother. Zuri kabisa. Unaonaje sasa hivi? It's right time. Sikia, muziki wa Bongo Flava ulivyofika sasa hivi, hata ufanye vizuri vipi Bongo, kuna watu washafanya vizuri sana.
Na ndio maana wewe unaweza ukatumia nguvu, mimi msanii bora, msanii bora, lakini watu wametulia tu wanakuangalia. Sababu unajua kuna watu washawahi kuwa bora huu Mungu. Wewe ni msanii bora sasa hivi my brother. Upo kwenye peak. Yaani uko kwenye peak nao. Kama uko kwenye peak yako, unatumia hii fursa kukamata soko la kimataifa. Kuwa na ushindani, hiyo ndio point yangu. Lazima tufike level muziki wetu tuupeleke, tuwe na ushindani. Wanaopeleka kule ni wasanii. Mashabiki ni kusapoti kile kizuri kilichofanywa na msanii. Mbosso ameshafanya kazi sio na kina nani wasanii wa nje, lakini huna ushindani. Yaani huo ndio ukweli. Mimi nitasema ukweli my brother Mbosso. Najua uko na mind na nini, lakini huo ndio ukweli. Yaani kuna vitu msanii, yaani kuna msanii fulani ukimuona vitu unavyojigamba unashangaa, kweli wewe, hata wewe. No way. Ndio wewe ni msanii bora. So soko la kimataifa ndio dream ya kila msanii duniani. Tunapozungumza neno kimataifa, tumchukulie mfano kama Diamond. Mnaona vitu anavyovifanya? Mnaona lifestyle sasa anavyoishi. Ni kwa sababu amewini soko la kimataifa. Hivyo vitu huwezi kuvifanya kama hujawini soko la kimataifa. Ray Vanny leo kaperform pale Taifa. Huwezi kwenda kupata nafasi kama huna umaarufu wa kimataifa. Global recognition. Kama huna, hawakujui. Mbosso alinijibu akasema alikuwa kwanza kuonyesha watu wana uwezo wa kufanya kazi peke yake. Yes, imetiki. Sisubiri project zake hizi ambazo zimekuwa hit, Aviola na Power, zinawezaje kufungua milango kimataifa, upate collab labda remix. Yaani mimi nikiona msanii anajiproud, si mimi msanii bora hapa. Yaani leo hii akijiproud mtu kama Diamond, mimi ni msanii bora, hakuna mtu atabisha my brother. Hakuna, utabisha nini? Au Rayvanny, utabisha nini? Rayvanny namba zinazungumza my brother. Utabisha nini? Matukio yote ya kimataifa makubwa yeye. Ukienda mitandaoni namba yeye. Ukienda matuzo makubwa yeye. BET ndio msanii pekee Tanzania. Afrika Mashariki yeye na Eddy Kenzo. Utabisha nini? Yaani mimi huwezi kusema nilikuwa na waonyesha Watanzania na uwezo wa kuimba peke yangu. Mbosso umeanza kufanya muziki kitambo. Usha tu prove wewe mkali. Mimi ndio ilikuwa lengo langu, which is sio mbaya. EP yako imekuja kufungua milango, imeonyesha yes, ulikuwa sahihi kutoka WCB. Sehemu iliyobaki ni kimataifa. Hilo ndio soko ambalo linakupa thamani. Yaani leo Mbosso unavyojisifu, tunataka tukuone unashindana na Rema hapa. Kategori moja wewe Rema, Asake, Ruger, hapa Tems, Ayra Starr, Tyla. Hapo ukijisifu my brother, hata sisi tunasema yes. Unagonga kifua hivi, yes. Unajisifu hapa, wana trend kina pattern. Na pattern yakiamka akasema mimi ndo msanii bora. Unafanya? Pattern ya mke lazima mimi ndio msanii bora. Unafanya nini? Muonyeshe pattern yo, wewe ni msanii bora ndio, lakini mimi nimekupita. Mimi ni bora huku. Sio sehemu ya kujisifu bongo sasa eti msanii anajisifu mimi ni msanii bora bongo wewe. Haina impact yoyote. So, this is your time my brother. All the best. Umefanya kazi kubwa, kazi nzuri. Na watu wengi walikuwa waamini kama itakuwa hivi, lakini umekuja kuprove. So kama umeprove, tunahitaji ku-upgrade. Tunahitaji more extra. Yaani wewe Mbosso huwezi kuniambia ukipiga simu hata Nairobi, Kampala, Kigali, Bujumbura, Mombasa, yo nahitaji show. Watu wakachomoa. Tafuta promoter tufanye show. Never. Maana yake ni kwamba utapata hela yako wewe ambayo itusaidie sisi, lakini utapata nafasi ya kupromote kazi zako nje. Tour ndio kitu pekee ambacho ni promo level ya msanii kama Mbosso. Lazima tumuone Mbosso katoka hapa kaenda Kenya, katoka hapa kaenda Uganda, katoka hapa kaenda Kigali, katoka hapa kaenda Bujumbura, kaenda Congo, kaenda Nigeria, kaenda Uganda, I mean kaenda Rwanda, kaenda Ghana. Wasanii wetu waoga. Si uoga, lugha au nini? Lugha sio shida. Muziki una lugha yake. Yaani muziki una lugha ambayo hata mtu ambaye hajui unachoimba anakusikia. Na ndio maana leo hii tunaweza kusikiliza mapiano na hatujui Kizulu, kwa sababu kuna lafudhi, kuna lugha ya kimuziki ambayo haihitaji uimbe Kiingereza, si muziki una lugha. Muziki ni kama mpira. Mfano tu Diamond hapa. Anaitwa Malei mawapi huko, lakini anaimba Kiingereza. Bongo Flava tu Kiswahili. Muziki una njia zake. Ndio maana nimesema ni rare sana kuona wasanii kwa mfano Nigeria, Mtu atoe project kubwa kama hizi zimekuwa kubwa hivi, akajifungia ndani, hatoki, ngumu. Lakini wasanii wetu ndio maisha yao, ni kubishana na mashabiki, kubishana na watangazaji. So kazi kwako my brother Mbosso, ujitangaza msanii mkali, lakini sisi tunakuona kuna sehemu hujafika. Mimi naona kabisa kuna sehemu ukifika pale mimi nitanyanyua mikono. Mimi naitwa El Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Mbanga mwanangu. Hapa tukutane siku ya Jumatano kwenye Recap na Mando. Ciao.